إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katupatia fursa kama hii kuhudhuria katika swala adhima, swala ambayo inaswaliwa kila wiki, swala ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa iliyotangulia nilipozungumzia kuhusu mambo ya uzushi yanayotokea katika mwezi wa Rajab, kuna mzee mmoja alinifuatia akaniambia kuwa mimi natenganisha watu, mimi naleta fitna. Ikabidi Ijumaa hii nielezee nini maana ya bid'a, nini maana ya uzushi, kwa sababu Waislamu wengi hawafahamu maana ya uzushi. Sasa tukizungumza kuwa watu wasifanye mambo ya uzushi, kuna baadhi ya watu wanaona kuwa sisi tunaleta mfarakano, tunatenganisha watu, na si kweli. Sasa hotuba ya leo nitaelezea maelezo ya maana ya bid'a, ujue ilivyokuwa na hatari katika dini. Nitataja akwali za maulama wengi sana. Ma hiya albid'atu fi din, ni nini uzushi katika dini? Maulama asema albid'atu fi din hiya ziyadatu fihi au an-nuqsan. Bid'a, uzushi katika dini ni mtu kuongeza au kupunguza. Tukitoa mfano, swala ya alfajiri inaswalia rakaa mbili, imamu akaamua tuswalini rakaa tatu, huu ni uzushi. Swala ya Ijumaa inajulikana rakaa mbili, imamu akaamua waswali rakaa tatu, itakuwa ni jambo la bid'a. Sasa ni kuzidisha kitu au kupunguza kitu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, qala Allah ta'ala munkiran ala al-mushrikina bid'ahum. Allah subhanahu wa ta'ala anawakosoa washirikina katika uzushi wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Je, wao wana washirika? Je, wao wana washirika wanawekea katika dini mambo ambayo Allah hajatoa idhini kwayo? Allah subhanahu wa ta'ala akawashifu washirikina. Kwa nini mnaingiza katika dini ya Allah ambayo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa idhini yote? Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun alayhi. Yoyote, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayekuja na kitu kigeni katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo, fahuwa raddun, atarudishwa nalo, yani raddun ghairu maqbula, halitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Albid'atu muharramatun wa dalala, uzushi ni jambo la haramu, ni jambo la upotevu, bikulli anwaiha, kwa sampuli zake zote. Wa musilatun ila nar, na uzushi unampelekea mtu motoni. Wa mubidatu min Allah ta'ala, na unamweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min rahmatihi, Wa min jannati al-khuld, katika rahma yake Allah na pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Alaykum bi sunnati, na wahusia mshikamane na sunna yangu. Alaykum bi sunnati, na wahusia mshikamane na sunna yangu, wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin, na sunna ya viongozi wangu wenye kutawala na wenye kuongoza watu. Tamassaku biha, shikamaneni sunna sawa sawa. Wa ghaddu alaiha bin nawajib, shikeni kwa majengo ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na waonya na mambo yaliyozushwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala, kila lililozushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu. Hadithi hii ameipokea Imamu Abu Daud rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Albani akaisahihisha. Bali Jabir radhiyallahu ta'ala anhu asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha khataba, atakapotoa khutba, ihmarrat aynah, macho yake huwa mekundu, wa ala sautu, sauti yake huwa juu, washtadda ghadabu, na alikuwa Mtume akikasirika akizungumza jambo la bid'a. Wayarauna ahlu sunna, wanaona anna albid'a allati tukhalifu alkitaba was-sunna wa ijma' as-salaf al-umma min al-i'tiqadat wal-ibadat fahiya bid'atun wa dalala marduda biittifaqi al-muslimin wa bijami' anwa'iha wa ashkaliha. Ahlu sunna wanaamini kuwa jambo lolote litakalokwenda kinyume na Qur'an na Sunna na ijma'i ya maulama katika mambo ya kiitikadi ya kiimani na mambo ya kiibada, huu ni uzushi na ni upotevu na unarudishwa biitifaki muslimin, kwa itifaki ya maulama, wa bijamii anwaiha wa ashkaliha, na kwa sampuli zake zote za uzushi unakuwa ni wenye kurudishwa. Na uzushi unamegawanyika vigawanyo viwili, kuna uzushi i'tiqadat wa kiitikadi na kuna uzushi katika ibada. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna baadhi ya watu wanasema ikiwa mtasema jambo fulani ni uzushi, au mtasema kwa mfano maulidi hayafai, mbona nyinyi katika misikiti yenu kuna feni? Mbona mwajenga madrasa na mwajenga mauniversity? Pia haya ni mambo ya uzushi. Hii ni hoja ambayo wanahitaji hawa jamaa. Ahlus Sunna wanasema bi anna albid'ata allati la tukhalifu alkitaba was-sunna, kuna mambo ya uzushi ambayo haendi kinyume na Qur'an na Sunna. Mambo kama haya si yenye kukatazwa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna feni, ilikuwa hawajaendelea kiteknolojia, lakini lao wangepata teknolojia pia wangeweka misikiti yao kukawekwa ma AC, kukawekwa feni, kwa sababu hili jambo si katika jambo la dini. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala asema albid'atu ahabu ila iblisa min al-ma'siyah, bid'a Iblisi anaipenda sana kuliko maasiya. Al-ma'siyatu yustatabu minha au al-ma'siyatu yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Maasiya mtu akifanya ni mwenye kutubu, lakini bid'a si mwenye kutubu. Akhrajahu al-Baghawi fi Sharh Sunnah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sayakunu fi akhir ummati unasun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watakuja katika mwisho umma wangu watu yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayakunu fi akhir ummati, utakuja katika mwisho wa zama katika umma wangu unasu watu yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawasimulia watawaelezea mambo ambayo hamjasikia nyinyi wala baba zenu. Fa iyyakum wa iyyahum, ole wenu nyinyi na wao. Na ukiangalia mambo ya uzushi ni mambo ambayo yamefanywa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Sasa ikiwa kitu Mtume hakufanya alafu nyinyi mwajafanya mwasema ni katika dini, si sawa. Ni kana kwamba mzushi ni kana kwamba anaikosoa Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala sema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina, leo nimewakamilishia dini yangu. Hii aya ilishuka Mtume yuko Makka, yuko juu ya ngamia wake katika jioni ya siku ya Ijumaa, katika siku ya Arafa, baada ya Mtume sala salam kuwaelezea masahaba, hal ballaghtum, je nimewafikishia Uislamu? Je nimewafikishia dini? Masahaba wakasema naam ballaghna, kweli Mtume umetufikishia. Allah akashukisha aya hii. Sasa mzushi akituletea mambo yake ya uzushi, ni kana kwamba mzushi anaikosoa aya hii. Mzushi ni mtu muovu, ni kana kwamba anamwambia Mtume kuwa kuna baadhi ya mambo hujayafikisha, sisi ndio tunayajua. Kwa sababu utakapoitakidi jambo ambalo Mtume hakufanya, ni kana kwamba unaitakidi kuwa Mtume amefanya khiana katika risala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Ali radhiallahu anhu yakul, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, la'ana Allahu man awa muhditha, la'ana Allahu man dhaba li ghairi la, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah amlani mwenye kuwalani wazazi wake wawili, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah amlani mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Kuwalani wazazi wawili maana yake ni nini? Ni kumtukana ndugu yako wazazi wake, na yeye itakuwa inakuwa kwamba umewalani wazazi wako. Na jambo la kutukana, Muislamu ni lazima ahifadhi dini yake. Yakulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yule ambaye atakayekuwa mwenye kuapa aape kwa jina la Allah au anyamaze. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni Muislamu ambayo Waislamu wenzake wamesalimika kwa ulimi wake na mkono wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, Muislamu akimtukana mwenzake, sibabu almuslim fusuqun, Waislamu wakitukanana ni katika mambo ya ufasiki, ni katika madhambi makubwa. Wa qitaluhu kufrun, na Waislamu wakipigana ni katika mambo ya ukafiri. Sasa Muislamu ni lazima ahifadhi ulimi wake. Laana Allahu man laana walidayhi, Allah amlani yule ambaye mwenye kuwalani wazazi wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laana Allahu man awa muhditha, Allah amlani mwenye kuhifadhi mzushi. Wewe wajua wazi mtu fulani mzushi, alafu unacheka naye. Ukicheka na mzushi ina kwamba wewe umechangia katika kuvunja Uislamu. Wazushi ni watu waovu, wazushi ni watu waovu, hawana mfano katika uovu. Ndio ukaona siku ya Kiyama watanyimwa kunywa maji ya Mtume alayhi salatu wassalam katika haudhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataona umati unakuja wingi, atasema ummati ummati, umma wangu umma wangu, kisha watazuiliwa. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia malaika wawacharaze, wawatandike viboko. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huu ni umma wangu, ataambia innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui walikuzushia nini mambo ya uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombea dua mbaya, suhqan suhqan liman badala wa ghayyara, maangamivu ya juu yenu kwa yale mliyobadilisha na yale mliyogeuza. Sasa mzushi ana laana, walana aftaru walibad an rahmatillah, laana ni kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu man dhaba li ghairi llah, Allah amlani mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Ibada ya kuchinja ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Leo kuna wangapi katika Uislamu wanachinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa ni kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kaburi au kwa ajili ya sharifu au katika mambo ya shirki ambayo haifai Muislamu kuchinja. Katika ibada ya kuchinja, katika ibada ya kuchinja, katika ibada ya kuchinja inayotakikaniwa ni mtu hiyo, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akapata mtoto wa kisichana, ni sunna kuchinja mbuzi mmoja, au akipata mtoto kivulana ni sunna kuchinja mbuzi wawili. Ama ikiwa mtu yeye mwenyewe ana wanyama wake akajisikia kuchinja mnyama kula, au amekuja mgeni kumkaribisha, haya ni mambo ambayo yanaruhusiwa. Kinyume na hivi ni katika mambo ya ushirikina. Kuna baadhi ya Waislamu Allah amewapatia watajiri, lakini wanafanya ushirikina. Mtu ana shamba lake kule Mwangwei, sijui Lungalunga kule Msambweni, ana kisima chake, kila mwaka anachinja, anatoa kafara. Wengine wanachukua mbuzi wao, anakwenda katikati ya bahari na kumtupa, kwa sababu anaambiwa asipofanya hivyo basi mali yake itaingia katika ukorofi. Jambo la shirki limeenea mpaka ndani ya masoko. Hizi soko hizi kuna watu washirikina Waislamu. Mtu anaweka ilizi yake chini ya bao ili avutie wateja, huyu anafanya ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu lah, yoyote mwenye kujifunga ilizi Allah simtekelezee mambo yake. Mtu yoyote mwenye kujifunga ilizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea dua mbaya kuwa mambo yake yasitimie. Sasa Muislamu hafungi ilizi. Leo angalia ni Waislamu wangapi wenye kufanya jambo la ushirikina. Yakulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna ruqa watamaima watiwala shirkun, hakika zungura kishirikina na irizi na sampuli fulani ya uchawi ya kimapenzi ni katika mambo ya ushirikina, na mshirikina haingii peponi. Na lau mshirikina ataingia peponi, basi ni ngamia apite katika tundu ya sindano. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemharamishia kuingia peponi, bimaana haingii peponi na mashikio yake ni katika moto wa Jahannam, na ni mbaya marejeo ya Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu vibaya katika wakiadhibiwa, hakuna yeyote ambaye atakayekuwa ni kuwanusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko mbali na ushirikina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuona jambo la shirki, akamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk, hakika wewe Muhammad tumekuletea wahi wewe na wale kabla yako wewe, ukifanya ushirikina matendo yako yataporomoka, watakunana min alkhasirin, utakuwa katika wale kupata hasara. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja katika sura Al-An'am orodha ya mitume takriban 19, kisha akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lao mitume Allah watafanya shirki basi matendo yao yote yataporomoka. Allah subhanahu wa ta'ala akawaita washirikina wapumbavu. Hakuna mpumbavu mkubwa kama mshirikina. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, in wa yarghab an millati Ibrahim illa man safiya nafsa, yule ambaye atakayechukia mila Nabii Allah Ibrahim, nafsi yake ameitia katika upumbavu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ardh, Allah subhanahu wa ta'ala amlani yule ambaye mwenye kubadilisha alama za katika ardhi. Hii kuna baadhi ya watu anajikuta ana nguvu serikalini, anajikuta ana nguvu katika serikali, anaiba ardhi za watu, anagrabu ardhi za watu. Huyu mwenye kufanya kitendo hichi ana laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama atavishwa ile ardhi huku anaadhibiwa. Kuna riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote mwenye kuiba shubiri, shubiri ni kuanzia hapa mpaka hapa, ukiiba shubiri, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakuvisha nayo, kisha Allah atakuwa ni kuadhibu. Sasa haifai Muislamu kuiba ardhi ya mwenzako. Ndugu zangu katika imani, maelezo ya uzushi ni mengi sana. Mtu yamtosheleza kukinai na dalili moja. Mtu ajitahidi kadri awezavyo katika maisha yake, asijiingize katika mambo ya uzushi, kwa sababu ni jambo baya. Mzushi anakufa kifo kibaya. Mmoja katika wazushi waliotangulia Akiitwa Jahm Safwan. Huyu alikuwa ni mzushi, alikuwa ni mzushi. Kifo chake alichinjwa siku ya Idul Adha. Sa mzushi anakufa kifo kibaya, na mzushi ni movu, si mtu mzuri. Ni lazima watu wachukue elimu kwa Ahlus Sunna. Ahlus Sunna almutamassikuna bisunna alamiluna biha attabi'una laha addafi'una anha. Ni lazima uchukue elimu kwa hao. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khuduna dinakum, hakika hii ilmu dini, angalia dini wachukua kwa nani? Dini yachukua kwa Ahlus Sunna almutamassikuna bisunna, wenye kushikamana na sunna, attabi'una laha, wenye kuifuata sunna, alamiluna biha, wenye kuifanya sunna, addafi'una anha, wenye kuitetea sunna. Ikiwa utamwona mtu anayetetea sunna shere na kufanya kejeli, achana na mtu kama yule. Wallahu ta'ala a'lam.